Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu jamaa anafahamika kwa jina la Elly Devi. Elly Devi huyu bwana ni Mtanzania ambaye anaishi Canada na huwa anazungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana huko mitandaoni, hususan mambo ya upande wa burudani, siasa, kijamii na mambo mengine kibao. So this time around bwana ameamua kulizungumzia suala la Donald Trump kuhusiana na issue ya kuzuia misaada ambayo huwaga inatumika kwa ajili ya kutoa sapoti huku katika nchi za Afrika. Maana Donald Trump inasemekana kwamba amejitoa katika shirika la afya duniani hilo la WHO, ambapo pia misaada ya zile dawa za kupunguza kasi ya maambukizi na kuongeza uhai au kuongeza urefu wa maisha ARV, zile dawa ambazo huwaga wanatumia watu ambao wameathirika na virusi vya ukimwi, ni kwamba sasa hivi inasemekana kwamba itakuja kuwa uhaba mkubwa sana kutokana na kwamba misaada itakuwa imekoma kutoka huko Marekani, kutokana na hivyo vitu ambavyo vimetokea kwamba Trump amesaini kwamba misaada Afrika mwisho kuhusiana na issue hizo za dawa hizo za ARV, lakini pia amejitoa katika shirika la dunia la afya WHO. Umeona bwana, hii inaitwa World Health Organization. So huko Donald Trump amejitoa. Sasa huyu Elly Media amekuja kulizungumzia, sorry, Elly Devi amekuja kuzungumzia hii issue hivi karibuni, na hili swala lijaanza kuzungumziwa leo, limezungumzwa tokea nadhani kama wiki 2 zilizopita kwenye mwezi ule wa Januari, ndipo hizi habari zilisambaa kwa mara ya kwanza, tukakuletea mpaka perspective ya watu ambao wanafahamika kwamba ni waathirika. Kuna bidada fulani hivi mwathirika aliamua kulizungumzia hilo swala, tulikuletea hiyo habari hapa hapa Trend TV. Lakini this time around ni kwamba Elly Devi naye pia tunakumbuka kwamba mara ya mwisho alizungumzia issue ya Goodluck Gozbert kuchoma gari, lakini this time around ameamua kuzungumzia hii issue ya Trump, lakini yeye kwa upande wake amekuja kulaumu vijana ambao wanajifunza mambo ya medics au bwana, hawa vijana ambao wanasoma kwa ajili ya kujifunza mambo haya ya madawa, inakuwaje wanashindwa kukopi zile components ambazo zimetumika kutengeneza vile vidonge vya ARV wakavitengeneza hapa Tanzania na nchi nyingine Afrika ambazo wana uhitaji na hivyo vidonge kuliko kutegemea misaada ya vidonge hivyo kutoka Marekani, jambo ambalo sasa hivi inasemekana kwamba Trump amelizuia, linaweza likaleta hatari kidogo kwa wahitaji huku Afrika. Umeona kitu ambacho tunaona kwamba Wachina wenzetu bwana, Wachina bwana wako vizuri sana kwenye kukopi hizo dawa. Yani Mchina akinunua Panado, wako na viwanda sana, ni moja kati ya nchi ambazo zinakuwa kwa kasi kwenye upande wa viwanda. Yani katika sekta ya viwanda duniani, China ni moja kati ya nchi ambazo zinakuwa kwa kasi sana. Sasa wana uwezo wa kukopi kila kitu wale jamaa, mpaka madawa sasa hivi wanaweza kukopi. Kwa mfano wakiona Panado, wakishajua tu components ambazo zimetumika kutengeneza ile Panado, wanatengeneza za kwao na zinakuwa zinafanya kazi ile ile na kwa bei rahisi zaidi. Na ndio maana hata haya masimu na matelevisheni na vitu vingine tofauti tofauti vya electronics Mchina anavyo vya kwake, kisha vitengeneza na anauza katika nchi za Afrika kwa bei rahisi sana, japokuwa huaga havidumu. Umeona eh? So huyu jamaa yeye alikuwa nadhani ana suggest kitu kama hicho pia kitokee huku katika nchi za Afrika, napo vijana ambao wanajifunza mambo ya madawa basi wajue watengeneze hivi vidonge wenyewe. Msikilize hapa Elly Devi kitu ambacho amekizungumza.
Mara ya kwanza nilikuwa nimemkasirikia Donald Trump kwa sababu ya maamuzi yake ya kusitisha misaada ambayo imeaffect sijui ambayo ita affect nani usambazaji wa madawa na nini na all that kind of stuff. Lakini nikakaa najiuliza, nyinyi wanafunzi ambao mnasoma huko sijui chemistry, sijui biology, muda mna kila siku mna kila mwaka mna graduate hapo mnavaa majoho, mmeshindwa kukopi hicho kidonge, mmeshindwa kukopi hayo madawa, mmeshindwa kuweka hata mezani kujua hao watu huwa wanawekaga chemical, wanachanganya chemical gani kwenye hizi dawa ili na sisi tutengeneze hichi kidawa tukitoe photocopy kwa wakati kuna nyakati kama huu. Mnafanya nini huko shuleni? Kwa mnavyokuwa huko kwenye malaboratory huwa mnakuwa mnakunywaga hizo chemical na hizo chloride ama mnafanya nini? Utakuta wamevaa majoho yao hapa. You can't even copy a tablet. Mmeshindwa kukopi hiyo tablet, hiyo dawa mmeshindwa kuikopi, kuitoa photocopy. Mngekuwa mmeitoa photocopy sasa hivi tungekuwa tuna haha. Mnafanya nini shule? Mtawakuta huko wanatamba mtaani na mavazi yao meupe, utafikiri malaika, kuma hata mabawa hawana. Sasa hivi tuna haha, tunaanza What are we going to do? Huyu ametufungia misaada, lakini tuna wasomi wengine wanasoma sijui engineering sijui nini. Hatujawahi kutengeneza gari hata moja, hatujawahi kutengeneza hata rocket hata moja ya kwenda mawinguni, hatujawahi kutengeneza. Lakini tuna watu ambao wana graduate kila mwaka. Kibiriti tu, mimi sijawahi kuona kibiriti kimetengenezwa made in Tanzania. What are we up to? Where are you going to school? Where are you going to school? Mmeshindwa hata kukopi tu kile kidogo, yani hata kukikopi tu tukitoe photocopy hicho kidonge cha ARV mmeshindwa. Mpo hapa sasa hivi na mnalalamika. Funga tu Trump bwana, funga tu, tutapata akili, tutaisoma namba, tutapata akili. Hiyo wake up, ungekuwa umelitoa photocopy sasa hivi tungekuwa tuna hard call. Don't just go to school kupiga picha, kupiga tu picha. We have to start to be creative. Tuanze kuwa creative. Tunasoma, tunafanya nini, tuna graduate kila siku, no result. Africa. Call.
Yeah, so hivyo ndivyo alivyozungumza Elly Devi. Na hapo akaeleza kwamba Elly Devi kwanza kabisa amempongeza Donald Trump kwa kusitisha misaada Afrika na kuwajia juu wanafunzi wa Afrika wanaohitimu katika vyuo kwa kuvaa tu majoho, akidai kwamba kwa nini wameshindwa kutengeneza kopi ya kidonge cha ARV kwa ajili ya kutumia watu wenye uhitaji kutokana na elimu zao ambazo wamezipata. Wana chemistry, biology, wanaangalia, wanaingia laboratory, lakini wameshindwa hata kutengeneza kopi ya ARVs. Watu wanahangaika, wao kazi yao ni kuvaa majoho tu na kutamba nayo mtaani. Umeona bwana, so hicho ndicho alichokizungumza huyo Elly Devi. Na hapa kuna wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Elly Devi amekisema. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwa urefu sana, ameandika kwamba naomba hili niliandike kwa herufi kubwa. Hii ni comment hapa ya jamaa anaitwa Kita Tone, ameandika kwamba hili suala la wanafunzi wa vyuo kwamba hatakiwi, hili suala mwanafunzi wa chuo hatakiwi au muhitimu yeyote yule kada ya afya hatakiwi kulaumiwa juu ya hii issue. Ni kwamba ni wanafunzi gani na ni mwanafunzi gani anaweza kusoma mtaala wake binafsi? Kosa ni la serikali. Mtaala uliopo kwenye elimu za juu haufai. Kwanza kabisa tunasisitizwa kusoma notes zilizowapa lecture. Ukisoma nje ya hapo ni mwendo wa kudisco. Yani ni mwendo wa disqualification. Pili, watu wa afya tunasoma majina ya dawa na nguvu zake na namna zinavyofanya kazi ndani ya mwili, athari na mwingiliano wa dawa pamoja na kwamba zinatibu magonjwa gani bas. Lakini katika masuala ya compounding, yani utengenezaji wa hizo dawa, ni dawa chache sana tunajifunza kutengeneza. Sana sana ni dawa za solution kama vile gargles, antiseptic and ointment. Na bado katika utengenezaji wa hizo dawa bado unapewa pia limiti ya muda, na muda huwa ni mdogo sana, muda huwa ni mdogo unaotolewa, na kubwa zaidi ni kwamba tunasoma mashine za kutengenezea dawa hizo kwa kuchora tu michoro, hata bila kuziona mashine zenyewe. Na baya zaidi ni kwamba wizara nayo niseme tu kwamba hawajui wapi watoe ingredients, au niseme kwamba wizara hawana ingredients za kutengeneza hizo dawa. Hivyo basi hili suala ni mtaala wa elimu uliowekwa na serikali. Kosa la mtaala liko wapi? Liko wapi? Ingredients, okay, anaeleza kwamba kosa la mtaala liko wapi? Ingredients za kutengeneza soda kwani hutengenezwaga Tanzania au ni nchi gani inatengeneza ARVs? Sio sababu hawawezi kutengeneza hivyo vidonge, ni kwamba sababu hakuna materials au hizo ingredients ninazozisema za kutengenezea hizo dawa. Hivyo basi serikali ilitakiwa kuwa na ubia mzuri wa kupata hizo material au kupeleka baadhi ya wafamasia kwenda kujifunza namna ya kuandaa hayo materials. So huyu nadhani ni mwanafunzi ambaye anasoma mambo ya madawa, amekuja kuweka maoni yake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.